Specificity can mean it is an area or a place, or it can be a region, a country, okay? Specific, that is what it means, depending on the conversation that people are having. Then Baka Juma says, ndio, najua vizuri sana mtaa wa Mali. Bosi wangu wa baa ya Moonlight anaishi huko pia. Ni mtaa wa watu wadosi sana. Siwezi kuja Zuhura. Kwanza, kwa sababu ya wazazi wako. Pili, sina nguo yoyote ya kuvaa ya kitajiri mimi. Sitaki kukuaibisha hata kidogo. Kuaibisha is to embarrass someone. Hata nauli tu ya kufika huko sina. Halafu nauli ya huko ni bei ghali kweli. Sina pesa hizo jameni. Sawa, nakuelewa. Tufanye hivi basi. Nitakuwa katika baa ya Zuhu saa 2 kesho. Kuja hapo, halafu nitakubeba kwa gari langu tuende mkutanoni. Halafu usijali kuhusu nguo. Vaa nguo yoyote ulionayo. Haijalishi kama ni ya matajiri au maskini. Haijalishi means it doesn't matter. So the whole sentence is haijalishi kama ni ya matajiri au ya maskini. It doesn't matter if it's for the rich or for the poor. Wear any kind of cloth. Then Juma says, sawa basi. Sitaki uone kama nakataa kwa sababu uliniambia hautaweza kwenda kukwea mlima Elgon. Una shughuli. Nitakuja klabuni Zuhu saa 2 kamili. Asante sana Juma. Natumai utaupenda mkutano huo. Tuonane kesho saa 2. Karibu tuonane. Simu ilikatika, the phone hung up. Waliongea kwa saa 1 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 11. They talked for 1 hour, so we don't know the other things that they talked about. We just know the context that has been brought here. Juma aliangalia mkoba mwekundu uliokuwa kwenye ukuta wake. Alichukua na kutoa sarafu za shilingi 40. Sarafu are coins. Coins. Kisha alienda dukani kununua chakula chake cha jioni ambacho kingebaki ili ale asubuhi kabla ya kwenda klabuni Zuhu kukutana na Zuhura. Juma alikula na hatimaye kulala mapema ili asichelewe kwenda klabuni Zuhu. Siku iliyofuata, the next day, siku iliyofuata, Juma aliamka saa 12 asubuhi kwa minajili ya kujitayarisha na kwenda klabuni bila ya kuchelewa. Kwa minajili is the same as kwa ajili. Kwa minajili ya, kwa ajili ya. In the preparation of. Or because of, but in the preparation of. Alioga, akavaa nguo yake nzuri zaidi kwa zote alizokuwa nazo. Alikula kiamsha kinywa na baadaye akaamua kuondoka. Alielekea katika kituo cha basi haraka haraka na gari aliloabiri lilitoka baada ya dakika chache. Kuabiri is to board, to board. Juma alifika klabuni Zuhu saa 1:55 hivi. You remember the hivi I've talked to you about in the beginning? It is the same hivi. Zuhura alikuwa garini tangu saa 1:30. Alipomwona Juma, alitoka garini ili Juma amuone na aje alipokuwa. Juma hakujua namba ya usajili ya gari la Zuhura, yaani number plate. Juma alipomwona Zuhura, alitabasamu na kwenda alipokuwa. Alinyoosha mkono wake wa kulia ili kumsalimia Zuhura, lakini badala ya Zuhura kumsalimia, alimkumbatia kwa furaha. Kukumbatia is to hug. Alimkumbatia kwa furaha. Juma alishtuka kwa sababu hakutarajia kitu kama hicho. Juma was startled because he didn't expect such a thing. Kutarajia is to expect. Umefika kwa wakati. Vizuri sana. Zuhura aliongea huku akimpigia Juma makofi. Umefika kwa wakati. Asante, nimejaribu niwezavyo Zuhura. Sipendi kuudhi watu kwa sababu ya kuchelewa chelewa.
Kuudhi is to annoy, to annoy. Haya basi Juma, twende, ingia ndani ya gari. Asante sana Zuhura. Juma aliingia ndani ya gari na Zuhura alifuata. Safari yao ya kuelekea nyumbani kwa kina Zuhura kwa minajili ya mkutano iling'oa nanga. Kung'oa nanga is to start. It is a phrasal verb in Swahili. That means to start. Then we have muhtasari wa sura ya tatu. Muhtasari is summary. Summary of the third chapter. Let me read. It says, Juma na Zuhura walizungumza kutumia simu. Juma alijaribu kumwalika Zuhura kwenda matembezi mlimani Elgon, lakini hangeweza kwa sababu alikuwa na mkutano. Badala yake, Zuhura alimwalika Juma mkutanoni siku hiyo ambayo alitaka kwenda mlima Elgon. Juma alisita mara ya kwanza kwa sababu ya nguo na kuogopa kuongea na wenye baa ya Zuhu, lakini Zuhura alimwambia angemsaidia. Aliitikia na kukutana na Zuhura katika baa ya Zuhu asubuhi. Sura hii inaisha Zuhura na Juma wakielekea katika nyumba ya kina Zuhura. Nyumba ya kina Zuhura. Ya kina, akina, akina is Zuhura and others. It's not only Zuhura's house. For example, if I say gari la kina mama, gari la kina mama, it means the vehicle of mother and others. Okay, it's not only the vehicle of mother. Okay? So now let's go through msamiati. Msamiati are the words that I have put in black or in a dark ink in the story that we have just read. Alilala kama mfu, he slept like a child, the way I told you. So alilala kama mfu is literally he slept like a dead person. Alipinduka, he turned. Kutongoza, to court, courtship. Kidevu, the chin. We talked about Juma alijishika kidevu. Chin, alijisokota, akijisokota nywele. Kusokota is to do, to roll something, okay? Kusokota. Ukadunda, ukadunda. Kudunda is to pound, kudunda, kudunda. Kuwatania, to joke with people. Kutania is to joke or to make fun of. Uhusiano, a relationship. Jambo la busara, a wise thing or a sensible thing. Ila, but, another way of saying but. Kipawa, as I said, power or talent. Tangu niwe mchanga, since I was a toddler. Salala, interjection. Yasiyofaa, appropriate things. Appropriate things. Wachache, few. Mkutano wa dharura, an emergency meeting or an urgent meeting. Utachangia, you will contribute. Kuchanga is to contribute. Kuchangia is a prepositional verb that means contribute for. Unapajua, I explained it, knowing the place. Pa kumu noun class. Kukuaibisha, to embarrass you. Kuaibisha is to embarrass. Nauli is fare or transport. Nitakubeba, nitakubeba, I will carry you. Haijalishi, it doesn't matter. Mkoba is a bag or a handbag. Sarafu, coin, coin or coins. Kingebaki, it will remain. Kubaki is to remain. So I have used the kivi noun class ki, nge, baki. Nge is a conditional infix, meaning would. So it will remain kingebaki. Hatimaye, finally or at last, at the end. Siku iliyofuata, the next day. Kwa minajili ya, for the purposes of. I said it's the same as kwa ajili ya. Tangu saa 1:30, since 7:30 a.m. Alinyoosha. Tunyoosha is to stretch your hand. Alinyoosha mkono, to stretch one's hand. Wa kulia, right, right. Kulia is right, kushoto is left. Badala, instead. Alimkumbatia, she hugged him.
Hakutarajia, he didn't expect. Kuudhi is to annoy. And then after that we have questions. For example, question number 1. Juma alitoa sarafu za shilingi ngapi na alitoa wapi? You need to answer that. Number 2. Kwa nini Juma angependa kumtongoza Zuhura? Number 3. Zuhura alimwalika Juma wapi? Number 4. Zuhura alisema ana kipawa gani? Number 5. Zuhura alijibu nini baada ya kusalimiwa na Juma? You need to answer that. Then we have a closed test question and we have maswali ya majadiliano, discussion questions, which goes, taja sifa tatu tatu za watu wafuatao. Name three three traits of the following people. Juma na Zuhura. I've given you two people only. Eleza is the next thing. Some of the character traits we have mnyamavu, someone who is quiet. Mpole, someone who doesn't like problems or someone who is not talkative. Mkali, someone who is harsh. Mwoga, someone who is scared, afraid. Mkakamavu, someone who is determined to do things. Mwenye heshima, someone respectful. Mtulivu, someone who doesn't like chaos, they are just there. Mtu wa watu, a person for the people, someone who talks to people, a people person. Mvumilivu, someone who can endure, someone who can endure. Mdadisi, someone who is questionative, likes asking questions, okay? Mchoyo, someone who is mean. Mwoga, I have said that. Then jasiri, someone who is brave. And then I have told you down there, ongeza sifa zako kama unazo. Si lazima utumie sifa. Ongeza sifa zako kama unazo. Si lazima utumie sifa ambazo zimeandikwa hapa tu. So you can add your character traits, the character traits that you have seen and they are not here. Next, we are going to go to chapter 4, which is called Mkutano Maalum. So you can see speciali and maalum have a small difference. Mkutano maalum, we are going to talk about that. So what is the difference between maalum and speciali? Speciali, as we have said, it relies to special, like it means special. Maalum, it means special, but I'm forgetting the word. Maalum is special, but let me just check the word. Maalum is special. It can also mean specific. Yeah, maalum can mean special or specific. So that's why I didn't use special. Okay, thank you so much for watching this video, and I hope you have learned something from it. Those who are buying Swahili Kingdom t-shirts, thank you so much. Asante sana. Those who are supporting me in any way, buying a coffee, anything, being a member of Swahili Kingdom, buying books, getting into courses, anything. Even watching videos. Thank you so much. Please like, share this video, leave your comment down below, and I will really, really, really appreciate it. If you want a course, you can contact me. You want a t-shirt or you want something that you cannot find for Swahili Kingdom, just contact me and I will get back to you. Tuonane tena kwa video ambayo inakuja. Kwa heri.